Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na show. Hii ni show ya Wasafi Festival ambayo sasa hivi bwana inazunguka katika mikoa tofauti tofauti, ambapo hivi karibuni tu imetoka ku happen kule Mtwara katika uwanja wa Nangwanda Sijaona. Sasa kitu ambacho kimetokea bwana katika Wasafi Festival ni kwamba kuna mgogoro kidogo au kuna maneno mawili matatu ambayo yamerushwa kati ya uongozi wa management ambayo inasimamia show hiyo au tamasha hilo la Wasafi Festival, nazungumzia WCB na Diamond akiwa kama CEO dhidi ya moja kati ya wasanii wa kongwe hapa Tanzania. Huyu hapa si mwingine bali ni Juma Nature. Tunafahamu kwamba bwana Juma Nature bwana ni msanii ambaye of course watu wengi sana wanamfahamu kuanzia vizazi hivyo vya zamani mpaka vizazi hivi vya sasa hivi. Ni mtu ambaye pia vile vile ana heshima kubwa sana katika mziki huu hapa wa Bongo Flava, hususan katika upande wa hip hop au rap. Tunafahamu kwamba Juma Nature bwana ni moja kati ya wasanii ambao walipata mafanikio, wasanii wa awali kabisa ambao walipataga mafanikio kupitia kazi zao za mziki. Sasa this time around bwana ni kwamba ukitaka kuhakikisha kwamba watu wanapata radha ya mziki, basi ukimweka Juma Nature pia huaga obviously lazima hiyo show itakuwa kali, kwa sababu hata hii tumeona tokea kwenye enzi zile za Fiesta ilikuwa pia wanamtumia sana Juma Nature kwa sababu watu bado wanamkubali sana, na nyimbo za Juma Nature nyingi sana zinaishi mpaka sasa hivi. Watu wengi sana wakisikia ngoma za Juma Nature au akiwa on stage ana perform, watu wengi huaga wanaibua vibe la hali ya juu. So Diamond Platnumz naye pia ni moja kati ya watu ambao waliconsider swala hilo la kumshirikisha Juma Nature katika show yake ya Wasafi Festival, nadhani ilikuwa ni kule Mtwara, lakini kwa bahati mbaya ni kwamba Juma Nature bwana alikuwa katika listi ya wasanii ambao walitakiwa wa perform, lakini hakupanda stagini kwa ajili ya kuperform na sababu haikuwa imewekwa wazi. Lakini huku mitandaoni bwana Juma Nature amekuja kujibu comment ya mdau. Umeona bwana, Juma Nature kwa jina lingine anafahamika kwa jina la Kiroboto. Sasa kuna jamaa anaitwa Ibrahim Juma 920, yeye alienda kucomment katika picha ya Juma Nature akaandika kwamba Kiroboto jana mbona sijakudere Wasafi na walikutangaza, akiwa anamaanisha kwamba ni sijakudere, yani sijakuona. Umeona? Kwa anasema kwamba huyu ni mshabiki amemuuliza kwamba Juma Nature mbona katika show ya Wasafi hakuonekana on stage wakati alitangazwa kwamba ni moja kati ya wasanii ambao wange perform siku ile. Sasa Juma Nature mwenyewe na akaunti yake ambayo iko verified hapa Sa Nature, sa_nature, akaja akacomment hapa kumjibu huyu jamaa anaitwa Ibrahim Juma, akaandika kwamba nifanyeje na nafanyaje show. Ameandika hivi, nafanyaje show kwa 500,000 mzee, si dharau hizo. Unaona bwana, kwa hiyo ina maana kwamba Wasafi bwana wali ofa 500,000 kwa Juma Nature iwapo kama atapanda stejini. Hiki kitu bwana Juma Nature hajapendezwa nacho, yani hakutaka kabisa kwenda kuperform kwa bei hiyo, ameona ni dharau ukilinganisha kwa performance na vibe ambalo uwaga analileta on stage, akipanda uwaga mambo yanakuwaje. Kwa hiyo kwa mujibu wake yeye Juma Nature bwana ameona hizo ni dharau, hawezi akapanda stejini kwa fedha hiyo ya shilingi 500,000. Umeona, uwezo kumtoa hapa mpaka mkoani Mtwara alafu arudi na 500,000. Umeona bwana. Sasa hii ilishawahi kumkuta hata Q Chief kwa mwaka yani ile tamasha lililopita, yani the last season ya Wasafi Festival ilimkutaga Q Chief, na yeye pia Q Chief alitakiwa perform Dar es Salaam. Umeona bwana, lakini alivyotajiwa pale alitajwa katika posters, alipostiwa na nini, lakini hakukuwa na mawasiliano kati ya timu ya Wasafi waandaji wa tamasha hilo dhidi ya management ya Q Chief, ambapo at the end of the day ni kwamba hakuitwa kwenda kuperform, lakini kwenye posters za Wasafi walimuweka Q Chief kwamba naye pia ni miongoni mwa wasanii ambao wataperform. Q Chief alimind sana, akawatukana kupitiliza. Sasa baada ya hili sakata la Juma Nature bwana, Q Chief naye pia amekuwa ni moja kati ya watu ambao wametoka mstari wa mbele kulizungumzia hili swala, ambapo kupitia ukurasa wake wa Instagram pia Q Chief naye pia ameweka ujumbe mrefu sana kuhusiana na hii issue. Ameandika kwamba my dearest brother, moja kati ya wasanii pendwa mwenye rekodi zako za kutosha and still you stand alone. Kwanza kabisa nikupongeze kwa msimamo wako juu ya hili. Itoshe kusema kwamba Juma amefanya mengi na anastahili more respect, sio huo ujinga mtu aliyekuletea mzigo wa kutosha juzi tu, leo hii ukamrubuni kwa 500,000. Unaona, amesema kwamba juzi mtu aliyekuletea mzigo wa kutosha tu leo hii ukamrubuni kwa 500,000. Akaendelea kusema kwamba Kwa 500,000. 500,000 ataifanyia nini zaidi ya kulewea? Walai, hii ni aibu kubwa kwa kampuni kubwa. Umejitambua thamani yako kubwa, haujawahi kukosa riziki, kila siku una show. Hiyo ni karma na sio kila mtu anayo. Itunze, there is still time. Ruge amekufa na mengi sana kusemwa, kusimangwa, show zake zinaumiza, anawatumia watu, ila tangu waondoke mpaka leo hii bei ni zile zile. Kwa nini? Juzi tu kakupa fuko la dola tena za kutosha, kaondoka T. It's time to change your image. Msimamo sio ujeuri, ni growth, yani ni ukuaji, which to you sounds like a lack of discipline. Mlikuwa na muda wa kujitafakari na kuitafakari safari ya kaka yetu Nature, but mumeignore. Mdogo wangu, kama utaendelea hivi na Tale kuna siku na akasema kwamba mdogo wangu, kama utaendelea hivi na Tale kuna siku utasikitishwa. Ameandika hivyo. Believe you have time to change, be real, stop acting. Hiki ndio kitu ambacho amekizungumza Kiuchila. Unaona bwana? So Kiuchila naye pia ni moja kati ya watu ambao walishawahi kuingia katika vuta ni kuvute dhidi ya Diamond Platnumz na uongozi wa WCB kama nilivyokuelezea kwamba katika last season mambo yalikuwaga hivyo. Sasa ukiachana haya yote ni kwamba moja kati ya wasanii ambao walipanda stejini, huyu si mwingine bali ni Chege. Chege yeye bwana alipanda on stage akaperform. Sasa na yeye pia amefanyiwa interview kuulizwa kwamba je, ni kweli kwamba wasanii wamelipwa 500,000? Umeona bwana, maana watu wengi sana wamekuja kushtuka baada ya kusikia kwamba Juma Nature yeye amegoma kupanda au kwenda Wasafi kule katika show ya Mtwara kutokana na kwamba malipo ni madogo sana, yani ni 500,000, 500,000 haitoshi. Sasa watu wakawa wanajiuliza kwamba je, ina maana kwamba wasanii wote wale nao pia wanalipwa 500,000, yani wakina Billnass, Whozu, bwana na wasanii wengine kibao ambao wametokea katika show hiyo ya Wasafi Festival kule Mtwara, ina maana wote wamelipwa 500,000. Sasa akafanyiwa mahojiano Chege kuhusiana na swala hilo, ambapo Chege yeye pia akaeleza kwamba hicho kitu yeye hakipo, yani hicho kitu hakipo, yeye hajalipwa 500,000 na hata risiti na makaratasi ya mabahasha ya malipo anayo, lakini sio kiasi hicho ambacho Juma Nature amekitaja, yani hajalipwa 500,000. Sasa hii bwana imekuwa Chege amekana kwamba hajalipwa 500,000. Juma Nature amesema kwamba yeye alikuwa offered 500,000. Umeona bwana, kwa hiyo kumekuwa kuna vuta ni kuvute. Kwa hiyo mpaka sasa hivi bado haijafahamika kwamba which is which, lakini kwa mchongo wa wasanii kulipwa 500,000 ni kama dharau, kama the way ambavyo Nature alivyosema. Sasa Mwijaku naye pia amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wamekuja kuzungumzia hili swala, naye pia akarekodi video akiwa anaelezea hiyo issue, akasema kwamba 500,000 sio kitu kizuri bwana, show uwezo kalipwa msanii aweza kalipwa 500,000 ni fedhea na ni dharau, na akasema kwamba yeye atajitolea milioni na nusu ili wasanii waondoke na milioni 2. Wasanii wote ambao wamelipwa 500,000 500,000 Mtwara wataongezewa na Mwijaku. Nadhani Mwijaku hapa alikuwa anatania, lakini hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na huko mitandaoni sasa hivi watu wanaona kama vile kwamba show za Wasafi wasanii wanalipwa 500,000. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section na kuachia hapo video ya Mwijaku icheki mwishoni, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.